Naitwa Middy, mimi ni fashion writer wa 8020 Fashion Blog, na leo hii nitashare nanyi basi trendi za mwaka huu wa 2016 ambazo zina kiki na kuvaliwa sana kutoka majuu mpaka hapa hapa Bongo. Zipo nyingi, lakini hizi baadhi ambazo nimezichagua ni ambazo unaweza kuvaa basi kibongo bongo na unaweza kuzipata kirahisi pia. Ya kwanza basi ni trendi ambayo inaitwa duster coats. Hizi duster coats na uhakika umekutana nazo mara nyingi sana. Mtu wa kwanza ambaye huwa anazipenda sana kuzivaa ni Kim Kardashian. Ni zile koti ambazo zinakuwa ndefu na unaweza ukazivaa kwa jeans au gauni refu au gauni fupi, hata shorts pia. Na ya pili ni trainers shoes. Hizi trainers ni zile ambazo huwa mara nyingi mnavaa mkienda mazoezini, lakini mbali na kuvaliwa mazoezini, unaweza ukadress up kwa jeans, unaweza kuvalia shirt dresses, unaweza kuvalia pia zile skater skirt, tena ukipata ya African prints naona huwa zinapendeza zaidi. Nyingine basi ni prints. Print hizi ni stripes, kuna gingham na plaid. Hizi ni print tatu tofauti. Hizi stripes unashauriwa sana sana kama we ni mnene uvae stripes ambazo ni zile za kusimama. Kwa nini? Kwa sababu itakufanya pia uonekane mwembamba zaidi. Print nyingine ni plaid. Plaid ni zile draft draft, na I'm sure mmekutana nazo sana. Hizi unaweza ukavalia hata kazini, ukavaa na jeans au a simple pencil skirt. Unaweza kuvalia kama kwa kutumia print nyingine, mnaita ile mixed prints. Unaweza pia kuvalia na maxi dress yako ukafunga kama kifundo hapa, ikawa kama crop top fulani hivi amazing, utapendeza pia. Trend ya nne ni distressed denims. Hizi tunaziita jinzi mraruko au mnaweza mkaziita ripped jeans. Hizi hata Bongo hapa naona watu wamezivaa sana, iwe kwa wanaume hata kwa wanawake. Distressed denims basi unaweza simply uka style kwa kutumia a simple t-shirt. Hizi basic t-shirt inaweza kuwa nyeusi, grey au nyekundu au white, afu chini ukavalia na simple sandals, flats au hata zile trainers shoes. Na sasa twende kwenye trendi nyingine ambayo pia ni moja ya my favorite kwa mwaka huu 2016, ikiwa wanaziita off shoulder na cold shoulder. Hizi ni mbili tofauti, msizichanganye. Hizi cold shoulder au off shoulder ni fashion trend ambayo inapendwa sana, ila Bongo sijaiona sana. Naomba pia muiweze kuijaribu, ni nzuri, inapendeza sana kama utakuwa una a nice statement necklace au simple one, kwa sababu tayari ina cutouts. Huhitaji pia kuvalia kitu kikubwa sana kwa sababu utakuwa unaifunika pia, lakini unaweza ukaivalia a vest blazer pia, itakuwa bado zile cold shoulder zinaonekana. Na print ya mwisho ni gingham. Hii ma fashion blogger wengi sana wameivaa mwaka huu. Wengi wakiwa wanavalia skirts, iwe ni shirts, kuna dresses pia, kuna hata viatu pia vya gingham. Ni print ambayo ilikuwepo, lakini naona sasa hivi watu wengi ndo wanaivaa zaidi. Kwa leo nimezungumzia hizi chache. As time goes tutaongelea nyingine nyingi zaidi. Ila basi kwa kumalizia niongelee muonekano wangu huu wa leo, na ni moja ya trendi pia ya mwaka huu 2016 na ina kiki zaidi kwa sasa hivi. Na trendi hii basi ni vest blazer wanaziita, zinakuwa ni ndefu kiasi, sio sana. Inaweza kuwa ndefu mpaka chini, lakini inaweza pia kuwa kama midi fulani hivi ambayo nimevaa leo. Leo nimevaa seti ya black and white, nikiwa na black pants, black vest na nikawa nimeongezea basi a floral chiffon top.
Na trend hii basi nimemalizia na ku accessorize na a simple choker necklace na black pumps. Do not miss my next show on fashion tips, fashion styles. Subscribe on ZEZETV. Bye bye. Ni writer wa 8020 Fashions Blog.
Usimwangalie huyo.
This will be hard. Bado. Na leoje sifa na ndo nimeanza. Ni fashion writer.
Relax, eh?
Nabadilisha ile fashion, ni fashion writer. So
Ndio hivyo.
Ni fashion